Mtazamaji wa Manara TV, hapa nimekutana na shabiki wa Simba, lakini ikaonekana katika mchezo wa Young Africans ikiwa leo ni Mashati Day, haujavaa shati bwana Sam, kwa nini haujawasapoti watani zako?
Siwezi kwenda na slogan yao. Mimi ni mpinzani wa Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo mpira ni burudani, inapotokea kama hivi basi huwa na join kuwa nao na kupata burudani, then mimi narudi nyumbani. Lakini sio kwamba kila wanachotaka basi mimi kama ni mhasimu wao basi na mimi nishirikiane nao. No, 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 no. Siwezi kuwa hivyo, ili mradi nimekuja kuangalia burudani basi natosha.
Okay, labda kwa mchezo wa leo ulivyouona, watu wengi walitegemea pengine huenda Young Africans wangepata magoli zaidi ya moja, lakini imekuwa goli moja pekee. Ugumu hasa ulikuwa wapi?
Hii ni plani ya kocha kwa sababu ukiangalia key players, yani key player ambao yeye mwenyewe amejaribu kuwaweka pembeni, anaangalia mechi inayokuja anakwenda kucheza na giant mkubwa ambaye mkondo wa kwanza Dar es Salaam Young Africans alidondosha point 3. Kwa hiyo lazima ajaribu kutengeneza mbinu mikakati, anakwenda kumwataki vipi mpinzani ambaye ni giant katika magiant ambao yeye kule juu wako wote, ni unamzungumzia Azam. Kwa hiyo Miloud, mimi naamini kabisa plan aliyoifanya leo ni kujaribu kuambia wachezaji wake msitumie nguvu kubwa sana, tujaribu kutunza energy, kikubwa twende tukawataki wapinzani tupate ushindi. Tunapataje ushindi? Tuwaheshimu, tucheze, tutumie nafasi ambazo tutazipata, tu relax, lakini tujaribu kuwaheshimu kwa sababu Coast nao ukiangalia ni timu ambayo inasumbua sana. Mfano mzuri uwanja huu timu yangu iliweza kusala naye 2-2. Kwa hiyo ni timu ambayo ukiangalia mkondo wa kwanza Dar es Salaam Young Africans walipata alama 3, mfungaji akiwa Jean Baleke. Yanga walistruggle kwenda kupata alama 3 katika mechi hiyo. Kwa hiyo lazima uende kuwaheshimu mtu ambaye uko naye kwenye ligi moja, kwenye kila kitu ni lazima wewe uende kumheshimu. Kwa hiyo mimi naamini Miloud alienda na nidhamu kuwaheshimu Coast na kuweza kupata idadi. Mtu unaweza kusema idadi ndogo ya magoli, lakini mimi naamini ushindi ni ushindi. Kikubwa tu umechezaje, kikubwa timu imedeserve kupata ushindi. Kwa hiyo mimi yote kwa yote ni wapongeze wapinzani, wamecheza kwa nidhamu ikiwa wana plani B ya kesho kwamba wanakwenda kucheza Ijumaa, nafikiri itakuwa ni Alhamisi tarehe 10, waenda kucheza na Azam. Ina maana full squad yake alioiandaa, baadhi ya wachezaji waliopumzisha wote naamini watakuwa tayari ameshawaandaa kisaikolojia kwenda kukutana na Azam.
Okay, leo Pacome Zouzoua ameibuka tena kuwa man of the match mara tatu mfululizo. Labda unaongeleaje ubora wa Pacome?
Of course Pacome sasa hivi amekuwa ni chachu kubwa ndani ya Dar es Salaam Young Africans, anaongelewa ndani na nje kwa ubora wake na huwa habahatishi. Mtu anaobahatisha ni yule ambaye hana consistency nzuri, lakini tunamuona Pacome anaendeleza kile ambacho anakiendeleza. Kwa yote kwa yote mimi nampongeza. Kuna baadhi ya wachezaji wetu Tanzania wanabidi waige kile ambacho anakifanya na anawalipa mashabiki pamoja na management ya Dar es Salaam Young Africans. Ametoka Afrika Magharibi amekuja Tanzania, nini alichokifuata ni kazi. Kwa hiyo yote kwa yote tunampongeza kwa kile anachokifanya. Baadhi ya wachezaji wetu wa Tanzania basi wao role model kupitia Pacome Zouzoua. Yote kwa yote anachokifanya si kwamba anabahatisha, anafanya kwa makusudi na mipango, na hiyo mipango anaifanyia kwenye kiwanja cha mazoezi, na hata anakwenda kumshawishi kocha kuweza kumpa ndani ya dakika 90. Au ukiangalia amefanya sababu ya wachezaji wengi, lakini yeye kamwacha. Kwa nini? Kwa hiyo kuna kitu ambacho alikuwa anaenda kuwastabu Coastal Union kwamba walikuwa wale ndio msumbufu, mtu ambaye ni mwiba, chachu ya ushindi. Kwa hiyo yote kwa yote mimi nampongeza pamoja na benchi la ufundi kuweza kumwamini na kupata ushindi katika mechi ya leo.
Okay, Sam, Jumatano mnakwenda kucheza na Waarabu Al Masry kutokea kule nchini Misri, lakini tunafahamu mchezo wa away mmepoteza kwa magoli 2-0. Labda nadhani utakuwa ni mchezo wa aina gani kwenu Simba?
Mechi ni ngumu sana, tofauti na mashabiki wanavyojipa imani kwamba tunakwenda kushinda. Uwanja wa Benjamin Mkapa hatoki mtu. Hayo ni maneno. Zimechezwa dakika 90, kila Mtanzania na asiyokuwa Mtanzania kazishuhudia zile dakika 90 za awali ambazo zimepigwa Misri. Kwa hiyo tukiangalia ile mechi ambayo ya awali ndio inatupa fundisho ni kwa nini Simba alifungwa. Sio kwamba wale wamebahatisha kama watu wanavyosema tumefungwa sijui VAR sijui nini. Hapana. Unaweza ukajisifu umecheza vizuri lakini hujapata matokeo. El Masry walistahili kucheza kama Simba alivyocheza. Alafu Simba alikuwa anastahili acheze kama wale madogo walivyocheza. Kwa nini?
Wale madogo walijua kwenye records za CAF sisi ni wadogo kwa Simba, tuwaachie wacheze mpira. Na wale ndio wanacheza falsafa ya Misri kabisa, kwa sababu wanapiga long pass. Sasa mipira kama ile Simba inawasumbua. Simba ni watu wa kudominate pasi fupi fupi. Kwa hiyo kikubwa, swali uliloniuliza, mimi naamini heshima Simba waliokuwa wanatakiwa kwenda kucheza nayo Misri ni mechi ambayo Simba walicheza na Al Ahli Tripoli wale wa Libya. Simba alikuwa na nidhamu kubwa na tukaenda tukasuluhu. Simba aliwaheshimu wale watu wakawaacha wacheze mpira. Simba ali defense vizuri, tukapata sare. Na ule uwanja wa Libya ni mgumu kupata sare. Tukapata sare, tukaja tukamaliza mechi Benjamin Mkapa. Lakini bado Simba wanao nafasi. Nini wakifanye? Kikubwa mimi naamini Fadlu Davids ni kocha mzuri, ameshaona nini kifanyike katika mechi ya tarehe 9. Kwa hiyo mimi naamini mashabiki kwanza, jambo la kwanza ni kwenda kuujaza uwanja. Wale mabwana wameingia kwenye tanuri la moto, kila shabiki hakikisha na play part yake. Twende tukajaze uwanja, ukiangalia huku ni nyeupe, ukiangalia huku ni nyekundu. Mimi naamini ndani ya dakika 90 hazina mwenyewe. Aidha Simba anaweza akashinda au labda wale mabwana wanaweza wakashinda. Kwa hiyo siwezi mimi kutoka front na kusema kwamba tunakwenda kufanya vizuri, kwa sababu wale pia wamekuja na malengo. Watakuja na mfumo ule ule ambao walikuwa. Kwa nini Simba washindwe kufunga kule? Kwa sababu wao kila kitu ndani ya uwanja walikuwa perfect. Simba alikuwa na position, Simba alipiga kona nyingi, Simba ame dominate game. Kwa nini wasifunge? Kwa hiyo kile walichokikosea kule wanaweza Simba pia kuja kukikosea hapa. Wale mabwana wakajaribu kudefense vile vile, kwa sababu tayari kimchezo walishawajua udhaifu wa Simba uko wapi. Kwa hiyo sitegemei inaweza katokea hivyo. Ila haya ambayo nayaongea ni mpira una matokeo ya katili sana. Lazima twende na tahadhari. Tusiende lele mama. Twende na mikakati, mipango mikakati nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Tusitegemee eti hiyo slogan ya kusema kwamba tunavuka. Tusidanganyane. Lazima tupange mikakati. Wachezaji wajengwe kisaikolojia. Wanaweza kaahidiwa hela nyingi, lakini wasiende qualify. Wale ni Waarabu. Wanaweza wasicheze ndani ya dakika 90 zote, wakacheza 70. Wakajaribu kucheza na referee. Na hakuna watu wenye dharau ndani ya pitch kama Waarabu. Tulishawahi kuona Azam wanaondolewa hapa na wale mabwana wale, sijui wa Libya walikuwa stretcher ile ya mchezaji inaingia inatolewa nje, wao wanalala, wanapoteza muda. Ni lazima wachezaji wajengwe kisaikolojia. Captain wa timu siwezi kumfundisha kwa sababu ni mchezaji ambaye ana robo finali 7. Ambaye namzungumzia Mohamed Hussein Tshabalala. Ana experience mpaka zinamwagika. Kwa hiyo lakini kukumbushana ndio msingi wa kibinadamu, kwamba yeye aangalie wale mabwana jinsi wanavyojaribu kupoteza muda, naye awe makini. Kuna goli la pili tumefungwa, lile ilikuwa ni offside, lakini Waarabu walikuwa na ile ushawishi kwa referee, walienda kumharass mpaka akakubali ile goli. Sisi tunabaki kulalamika, ile inaitwa home advantage, na sisi tuje tuitumie. Ndio maana nasema hivi, kuna vitu vitatu: commitment, muda na space. Lazima hivi vitu tujaribu kutumia, tujue muda gani wa kwenda kujilinda, muda gani wa kushambulia. Ni lazima tujaribu kutumia hizo nafasi. Sijui naelewa madam. Kwa hiyo mimi naamini viongozi wa Simba ni weledi, tumeshakuwa sisi majanti wakubwa sana katika hii hatua, lakini hatua inayomsumbua Simba ni ya robo finali kwenda nusu finali.
Okay, sawa. Pia tuliona baada ya mchezo kumalizika kule Misri, maneno yalikuwa mengi kwa baadhi ya mashabiki wa Simba wakilalama kwamba walitamani angeanza nani Mukwala na sio nani Ateba. Labda kwa kuwa unatamani nani aanze kati ya Ateba pamoja na Mukwala?
Yaani kwanza nikikutajia kikosi ambacho mimi natamani hiyo siku kianze, ningejaribu kama ningekuwa mimi navaa viatu vya Fadlu Davids, nisingekwenda na viungo wakabaji wawili. Ningekwenda na Kagoma, nikaenda kumuongeza mtu anaitwa Wesu wa Wesu, kwa sababu sisi Simba tunahitajika twende tukawataki sana Waarabu. Haina haja anakwenda na kucheza na viungo wawili wakabaji, twende na kiungo mmoja mkabaji, twende tukacheze na viungo wachezesha timu wawili. Nataka ningetamani acheze Awa pamoja na Wesu wa Wesu. Ateba, japo mfumo unaweza ukaja ukabadilika, sababu mfumo wa Simba ni 5-3, ni 5-2-3-1.
Sasa unaweza ukaenda kuubadilisha kulingana kwamba unakwenda na mtu ambaye ana udambwe udambwe, anaweza kukaa na mpira. Iwe isiwe, madam Waarabu watakaa nyuma ya mpira. Yaani nyuma lazima wakae sita, watatu, mmoja. Kwa hiyo kwa design ya mfumo watakao kuja nao, watakuwa wanahitaji watu wenye mbinu sahihi za kwenda kuwafungua. Sina wasiwasi na Elia Mpanzu, Kibu Dennis pale juu akiwepo Jachasi Hawa, akiwepo na mtu anaitwa Awesu Awesu. Ninaamini kabisa pale tunakwenda kuwafungua bila shida. Lakini sasa kama tutakwenda na viungo wawili wakabaji, tutakwenda kujifunga wenyewe, alafu muda utakuwa sio rafiki. Lakini yote kwa yote, mimi naamini watu wanaokwenda kumlaumu, nikija kwenye swali lako, watu wanaokwenda kumlaumu mtu kama Leon Ateba. Leon Ateba ni striker ambaye anastahili kuwepo Simba na anastahili kucheza kwa wapinzani yoyote kwa sababu ana nguvu. Na hata ukiangalia ile kadi ya njano aliyopewa yule center back wao wa Misri ilikuwa ni harassing za Ateba. Anakwenda kumiss kwenye mechi hii hapa. Ina maana ni faida kwa Simba Sports. Yule bwana ni center ambaye anaaminiwa. Kwa hiyo mimi naamini Mkwara haishi kwenye boksi. Kwa sababu sisi tuna mawinga ambao wanakimbia na anaweza kupiga mipira kati. Sasa Mkwara anakimbia eneo lile na hama. Mipira inayopigwa na Shomari Kapombe atakutwa hayupo. Lakini Ateba ana stick eneo la katikati. Haondoki. Yeye anadili na mabeki, kuwalalia, kuwagonga na kuwachosha na kuweza kutumia nafasi. Kikubwa, hakuna kocha yoyote duniani anomfundisha striker kufunga.
Okay.
Hata siku moja.
Hayupo.
Hakuna. Ila kocha anawafundisha kutengeneza nafasi. Sasa zile nafasi ndo mnazitumia kuziconvert kuwa magoli. Hakuna duniani kocha anayemfundisha mtu funga hivi, hakuna. Wanafundisha kutengeneza nafasi, na mkiwa kuna idadi kubwa ya wachezaji pale juu wengi, magoli yako wazi tu. Kwa hiyo yote kwa yote, mimi naamini Fadlu Davids ndo yeye mwenyewe ndo ambaye ni judgment, anakwenda kuhukumu, anayo hukumu ya Simba twende au tusiende. Mimi naamini plani yake ni nzuri, kila kitu achiwe yeye, kila mtu a play part yake. Shabiki kata tiketi, ingia uwanjani. Uongozi tayari umeshamaliza kila kitu. Kila mchezaji kama wakifaulu tayari kuna hela imetengwa. Kwa hiyo mimi naamini wachezaji wanaona nini ambacho management wamekifanya, na wakiangalia kila sehemu sold out, wanajua kabisa sisi tuna deni kwa mashabiki kwenye pitch, lazima tuende tukapambane kuhakikisha kwamba hii sehemu ambayo inawavuruga Simba, management ya Simba kuto qualify nusu finali. Kila mwaka wana stack robo finali, twendeni nusu finali, twende tukaweke historia. Shabiki, ukiwa wewe Simba ana qualify kwenda nusu finali, wewe ukiwa ndani ya Benjamin Mkapa, ni bonge la historia. Kwa hiyo yote kwa yote, tumuombe Mwenyezi Mungu atupe afya njema, awape pia wachezaji wetu afya njema, hata katika hizi training za viwanja vya mazoezi wasicheze kwa kukamiana, ili twende tukapate burudani nzuri. Mimi naamini Simba anao nafasi nzuri tu ya kwenda, lakini si ya mdomoni. Twende tukapambane na mipango ipangwe.
Bwana Sam, shukrani sana.
Asante sana sister.